Kisugu baada ya kutokuwepo mjini kwa muda mrefu na mambo mengi sana amejitokeza kimichezo, tunaenda kuyazungumza. Kisugu, kwema?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Naamini kwamba ametenda kwa uwezo wake, kwa sababu tunaamini kwenye kheri min Allah, shari min Allah. Kwa hiyo jambo, kila jambo linabaki kwa la Mwenyezi Mungu, liwe la kheri la Mwenyezi Mungu na liwe la shari la Mwenyezi Mungu. Lakini upande wangu Mwenyezi Mungu ameamua kunichagulia kheri kama ulivyosema, takriban wiki moja na nusu niko nje ya mji wa Dar es Salaam, lakini sikutoka nje ya Tanzania, nilikuwa tu katika mikoa ya Tanzania, lakini sasa nimerejea salama, nina afya njema, nina nguvu, napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi.
Mengi sana yalijitokeza kipindi Mikoi Kisugu hayupo ndani ya Simba, kukawa kuna mvurugano, mvutano wa hapa na hapa. Kuna kitu uliwahi kukizungumza mara ya mwisho tulivyozungumza kuhusiana na kikao ambacho kuna sehemu kilikaliwa na watu ambao wanataka kuivuruga Simba, lakini punde si punde mambo akatokea, tukashuhudia mwenyekiti klabu iko Ngorongoro, lakini wengine wako Rwanda, yeye akaita kikao Bunju na kumteua Crescent House na kumteua Try Again ambaye watu wengi ni kama Simba hamumuhitaji kwenye kikosi chenu. Yale ambayo ulikuwa unazungumza Mikoi Kisugu ndo kile ambacho kilitokea.
Ya kwanza niseme ni kitu ambacho cha historia ambayo nazungumza, kwa sababu jambo lolote likishapita siku ya kwanza kenda siku ya pili nabaki kuwa kwa historia. Na siku zote mwanadamu mzuri ni yule ambaye anapenda kuzungumzia historia iliyokuwa nzuri. Ni kweli nikiri kwamba hayo mambo yalitokea, ni kweli nikiri kwamba mwenyekiti hayo mambo alifanya, lakini mwisho wa siku management ya Simba wakakaa wakayazungumza yakaisha.
Yakaisha.
Kwa hiyo itakuwa jambo la ajabu tena Salome kuyarudia kuyazungumza yale ambayo yaliyopita.
Sasa tuyagusie, maana utabiri Mikoi
Nafikiri kimsingi inatakiwa zaidi tuzungumze yaliyokuwa mbele yetu kuliko yanafanyaje yaliyopita, kwa sababu naamini kwenye watu wengi mtazamo akiwa mawazo kitofauti lazima uwepo.
yaliyopita.
Haiwezekani hata siku moja wanadamu katika mtazamo mkae mfanani katika kile ambacho lengo na nia, kila mmoja anajua kitu ambacho anacho. Na hii Salome inakuja kwenu nyinyi waandishi wa habari, si kwa bahati mbaya. Kwenu nyinyi inakuja waandishi wa habari kama ni makusudi ambao mmekusudia kuiona Simba haiwezi kusimama kwenye umoja wake. Kwa nini nayasema haya leo waandishi wa habari, ukiwepo mmoja wepo wewe Salome, ndio mnajaribu kutengeneza sitofahamu ndani ya klabu ya Simba. Kwa nini nasema haya Salome? Jambo limepita, wana Simba wamekaa management, wamezungumza, wamekubaliana, kama kuna mtu alikosea, kama kuna mtu alipatia, lakini mwisho wa Simba wametoka kwenye kikao, wametoka na slogan ya Simba nguvu moja.
Limepita kile kulizungumza Mikoi. Umoja.
Lakini leo lazima niseme, nawapenda sana waandishi wa habari, sana zaidi ya sana. Na kwa nini nawapenda? Mmejaribu kunitengenezea kuwa na maadui wengi na kupunguza marafiki niliokuwa nao,
Kwa namna gani Mikoi?
kwa sababu nyinyi ndio mnaonihoji. Kuna muda ukweli wangu unapeleka kuwaumiza watu katika nafsi zao, kwa sababu watu wale wao walikuwa na maslahi yao. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumza kwenda kuua maslahi ya watu, maana yake nini? Maana yake unakwenda kutengeneza kuwa na maadui wengi, lakini unakwenda kutengeneza marafiki wachache.
Jambo limekuletea maadui Mikoi.
Lakini waandishi wa habari, niseme mmekwenda kutengeneza taswira ngumu kwa Simba Sports. Mmekwenda kuwatengeneza wana Simba waamini kwamba Simba ziko mbili. Mmekwenda kuwatengeneza wana Simba kwenye vichwa vyao waamini kuna Simba ya Mo. Mmekwenda kuwatengeneza kwenye vichwa vyao waamini kwamba kuna Simba ya Murtaza Mangungu. Mnatukosea. Simba ni moja, kama tulivyosema Simba slogan nguvu moja.
Nguvu moja.
Leo hii ili Simba ikamilike, kukiwa na jambo lolote, ninyi waandishi wa habari mlivyowajenga mashabiki wa Simba, azungumze Magori itaonekana kwamba Simba wa Mo amezungumza, azungumze Murtaza Mangungu ili ionekane Simba ya Mangungu imezungumza. Lakini mimi naamini Simba leo hii, Simba hapo nyuma ilikuwa inaendeshwa, kuna kundi au niseme kuna viongozi walikuwa wanaitwa kamati ya utendaji. Tunaelewana? Baada ya mabadiliko leo kuna wajumbe Bodi. Kwa hiyo ninachoamini, mjumbe wa kuchaguliwa akisema Simba imesema, mjumbe wa kuteuliwa akisema Simba imesema. Leo kuna mjadala mkubwa ndugu yangu. Juzi mimi naangalia, mimi sikuwepo Dar es Salaam, niseme ukweli, mimi naangalia TV baada ya mpira kuisha kwa online, kuna mtangazaji mmoja anaitwa Jadu anahangaika kuwahoji tu, jamani, Mangungu mbona hajaongea? Why?
Mwenyekiti azungumze.
Nilitamani niwe karibu na Jadu usiku nimuulize, wewe toka umeanza uandishi wa habari, tamasha la Simba toka limeanza Simba Day, lini mwenyekiti wa Simba aliongea Murtaza Mangungu? Sasa na miaka 6 kwenye Simba. Why mwaka huu?
Wanasema ndio mwenye wanachama wote.
Kwa nini mwaka huu iwe hoja? Mangungu ana wanachama tangia anaingia madarakani, kwa sababu mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba, mwenyekiti anaendesha wanachama na 51%. Leo Murtaza anakwenda kutimiza mwaka wa 6 Simba. Ana miaka 2 aliingia kulizevu. Nafasi iliyoachwa wazi wakati na Swedi Nkwabi, ndivyo sivyo? Baada yake pale akaingia kwenye kinyang'anyiro, akapata miaka mingapi? 4. Maana yake mwaka huu unaokuja mwezi wa pili Murtaza Mangungu anakwenda kutimiza miaka yake 4 kwenye Simba Sports. Kwa maana hiyo Murtaza Mangungu toka mwenyekiti wa Simba, Simba tuna matamasha 6. Ukiondoa la mwaka huu, mwaka gani Murtaza alichukua maiki akazungumza?
Kwa hawana hoja.
Maana yake waandishi wa habari ninyi ndio mnatengeneza mkakati kwenda kuleta mgawanyiko kwenye Simba. Nyinyi ndio mnakwenda kuuliza maswali. Salome, leo nimeamka na wewe. Na hizi salamu Salome kwa watu kutoka Dodoma. Unasalimiwa sana Dodoma Salome. Salome wewe uko maarufu sana Dodoma kuliko Kisugu.
Nimezipokea. Nimezipokea. Lakini Mikoi, mashabiki pia mnaonekana kama mmejigawa tayari. Ukizungumzia na waandishi wa habari kwamba wanazungumza kuhusiana na Simba ya Mangungu pamoja na ya Magori, inaonekana mashabiki wenyewe wa Simba mmejigawa. Kuna mashabiki ambao wanamsapoti Mangungu na kuna mashabiki ambao wanamsapoti Magori. Mmejiweka hadharani Mikoi.
Huyu shabiki mpaka anaongea anapelekewa na nani maiki? Kwa ongea hayo anayoongea.
Tunapoelekea sisi mwandishi, lakini hatumwekei maneno mdomoni.
Mnahoji. Hakuna shabiki Salome unampelekea maiki akakurupuka. Salome unakwenda hoji unasema kwa nini Mangungu hakuongea? Mnahoja mkoji?
Lakini si ni maoni yake,
Ngoja. Mnahoja mkoji?
ni maoni yake,
Inabidi yeye atoe maoni yake.
Deriki, mnahoja mkoji?
ni maoni.
Tunahoji.
Kuhoji tunahoji,
Nisikilize. Sawa, tukubaliane kwenye maoni.
ajenda tunapeleka.
Deriki, nisikilize. Anayepeleka ajenda nani?
Mwandishi
Kwa hiyo katika issue ikitokea ile chanzo anakuwa nani? Salome, semeni. Msikatae.
Tunapeleka
Mmeniita mchana tuje kuzungumza, mmesema tuna hamu na wewe muda mwingi hamjatuona, hamjamniona na mmeniona. Na hili sio kwamba Salome, ngoja niwaambie Salome.
Mikoi, lakini
Mmoja Mwenyezi Mungu huwababaiki maneno yake, ababaisha na nyosha. Aliwaona nyinyi akina Deriki, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Nyinyi waandishi baadhi yenu ndio mmekwenda kutengeneza mazingira Simba zionekane kuna mbili. Kwani mnakwepa?
mnajionyesha mitandaoni wanachama pia Mikoi kwamba hao wanamsapoti huyu, hao wanamsapoti huyu.
Kwani mnakwepa? Mimi niseme na niwaambie wana Simba, huu ni mkakati maalum umetengenezwa baadhi na watu ambao hawaitaki mema Simba.
Hauoni shida iko kwenu pia?
kina nani hao?
Na kuna baadhi waandishi wachache wanatumika katika hili. Kuna baadhi ya wachache wanatumika katika hili. Na niwaambie wana Simba, hili jambo halifanywi kwa bahati mbaya. Wawe makini, waendelee kuisupport team, kwa sababu mazingira yanayotengenezwa ili kuona namna ambavyo mashabiki wa Simba tunaendelea kufanyaje kunyanyasika kwenye mpira kwenye nchi. Leo wacha niwaambie jambo moja dogo sana. Miaka ya 2009, 2008, 2009, kama nitakuwa sawa sawa wakati huo, wajumbe wa utendaji kuna mtu anaitwa Mzee Kinesi. Wajumbe kamati ya utendaji kuna mtu anaitwa Marehemu Pamba. Wajumbe katika utendaji kuna mtu anaitwa Ibrahimu Maesto. Kuna kakaangu mmoja nimemsahau jina, alikuwa anafanya ardhi hapa. Simba ilikuwa omba omba.
Leo kuna baadhi ya watu wanaokaa vikundi vyao vya kiuni kwenye kahawa wanaosema jamani, mwekezaji aondoke, mwekezaji aondoke. Hawa ndio walikuwa wanatumia kofia kupita kwa wanachama wa Simba wachange 100 100 Simba ipate kunywa maji pale Kinesi. Tuna mchezaji anaitwa Sani Atibu, tuna mchezaji alikuwa anaitwa Sani Siaka, tuna mchezaji alikuwa anaitwa Rashid Simkoko, nyinyi mnawajua? Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Jonas Gerald Mkude, kuna mchezaji alikuwa na Manzeni Singano Messi. Simba kuna muda ilishindwa kuwasajili wale hawana hela. Nendeni mkamuulize Patrick Lemamu, anajua vizuri hii historia. Leo hii yani mtu anasimama yule yule aliyopita katika kipindi kile anasema mwekezaji hafai. Huyu anasema kwa sababu ya maslahi yake, sio kwa maslahi ya Simba.
Maslahi binafsi. Ndio moja anaotumia.
Hatuwezi, Derek, nikwambie, hatuwezi kurudi nyuma wana Simba. Na afadhalia mimi Kisugu ninaongea, kuna watu niwaambie wanaoitisha press kwenda kumzungumzia ovyo mwekezaji, wanaoitisha press kwenda kumzungumzia ovyo Jeruti, hawatakiwi mikoani, wanted. Wache waende waone.
Hawatakiwi mikoani, mikoani. Vita imetangazwa.
Wewe maji ya kunywa na kushinda, unaomba kama alivyoomba Kisugu, alafu unakaa katika watu unasema mwekezaji hafai kwenye timu. Ebo, bila hela. Mpira unahitaji uwekezaji.
Mpira unahitaji pesa.
Kuna wengine naona aibu mimi watani zangu. Leo hii nchi zenyewe duniani zinahitaji wawekezaji. Wai Simba leo ukisikiliza sera zao wanasema wako wawekezaji. Nitumie lugha moja, Mama Nasra atanisamehe sana mke wangu. Kuna muda mwingine wanaume wote duniani ukiamua kumapproach mtu, chambo cha kwanza kinakuwa nini? Pesa. Ndio. Hao wawekezaji walituambia wapo watakuja. Kipindi cha usajili hiki wameshindwa hata sisi kututia maneno, kututia mchezaji. Wapo wameleta. Wache niseme, nani kama Mo? Nani kama Mo? Tutaendelea kumlinda, tutaendelea kumpambania, lakini tutampambania kwa sababu ya maslahi mapana ya Simba Sports.
Sawa Mikoi.
Haiwezekani mwanadamu uwe kama kinyonga. Kuna muda wanatufikirisha hawa wanaita place hawa wanaojiita wazee.
Wazee wa Simba.
Niwaambie wana Simba, Simba ni moja. Kama slogan ya Simba ilivyosema, Simba nguvu moja. Tutapambana usiku, tutapambana mchana ili kuhakikisha wawekezaji wanakuwa salama. Nendeni mkaone namna ambavyo Jeruti alivyopambana kwenye Simba. Kinachotakiwa nini kwa wana Simba? Ni kwenda kumpa support. Leo kuna mwana Simba anadiriki kuacha jezi original kwenda kununua jezi fake. Wewe ni mhujumu uchumi. Wewe ni msaliti. Na leo niseme, nimpongeze sana Jeruti. Mimi kama Mikoi Kisugu ameniidhinisha kusimamia na kukamata jezi zote feki katika nchi kwa sheria. Na nazungumza rasmi, Watanzania wanisikie. Kuanzia sasa nina dhamana kukukamata nikikukuta umevaa jezi feki kwenye nchi. Nitakukamata kwa mujibu wa sheria na nitakwenda kukufungulia kesi. Wewe ni mhujumu uchumi kama mhujumu uchumi wengine. Evidence hapa. Derek, take care.
Nakwambia Waswahili wanasema sasa jambo limefika kwa nani? Kwa mkunaji.
Pere limemfuata mkunaji.
Hii yote Salome, tunawapambania wawekezaji ili Simba iwe salama, ili Simba malengo yake yatimie. Leo kazi unasema tunamtaka sio namba ngapi, utampataje bila kununua jezi original?
Mikoi, kabla tujaenda mbali kwenye hili la jezi ambao umezungumzia, kuna kampeni imeanzishwa. Tuje sasa, tuje tulizungumzie tamasha ilivyokuwa. Tuje kwenye hii kampeni ambayo imeanzishwa na Jeruti mwenyewe ya kununua jezi ili aweze kuletwa mchezaji X Factors. Kampeni hii unaizungumziaje?
Kwanza mimi nimpongeze Jeruti.